Nangu ni mjomba wake Rajabu. Nguholoka Kutandahimba kama tu kuila kunani kijiji cha Kuchitoholi wilaya ya Tandahimba kata kuna Mikupa ndo kunguholoka nangu. Mjomba Rajabu nipilikana. Umuowe shangazi Kajala. Udobya wikaweka kwanza uteleka mwene. Kashaelewa.
Yes bwana, mbele yenu hapa ninaye mjomba wake na Harmonize. Tumeweza kufika kuweza kupata walau machache na mengi zaidi ambayo wewe unapaswa kuweza kuyapata hasa kuhusu Harmonize, lakini pia stories za kawaida ambazo zinahusiana na masuala ya music. Sasa mimi naitwa African Voice, naye mjomba wake Harmonize. Mjomba, uchidachi?
Tunipwa kwali wewe. Tunipwa kwali wewe.
Nsafi.
Niko poa, inakuwaje bro?
Kama kaa.
Fresh.
Bwana, kwa maana nyingine tena tumekutana mzee.
Ndo hivyo, unajua siku nyingi zilizopita, kwa leo tushakutana tena. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeah.
Okay, mjomba, cha kwanza kabisa nataka tuzungumzie masuala ya music kabla ya kuweza kuzungumzia masuala ya mjomba wako Harmonize. Anazungumzia masuala ya music, tumeona kwamba Diamond hii leo ameweza kuingia katika tuzo, amewasilisha vipengele viwili kwenye tuzo kubwa za muziki duniani Grammy, ambapo vipengele alivyowasilisha ni Best Music Video na Best African Music Performance. Sasa kupitia page ya WCB Wasafi imewasaa mashabiki wote wa Diamond kumpigia kula ili kuungana naye kuweka historia hiyo, ambapo kwa Tanzania haijawahi kutokea msanii wote kuweza kuchukua tuzo ya Grammy. Pengine kwamba huu mwaka kupitia wimbo wa Komasava umemsababisha Diamond tena kuingia katika tuzo za Grammy katika vipengele viwili, Best Music Video and then Best African Music Performance. Tuzungumzie kwanza performance ya Diamond kwa sasa hivi, mziki wake tunaona Komasava anafanya vizuri zaidi, lakini pia tuzungumzie hii tuzo ya Grammy.
Kwenda kushiriki tuzo ya Grammy anastahili kwenda kushiriki kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa Tanzania, na sio Tanzania, ni hata Afrika Mashariki anawakilisha. Hata ukisema Afrika ne katika wasanii wakubwa wale wapo, unaona. Yaani ukiachana na hata na ukubwa, yani ana ukubwa zaidi ule usema kwamba kadhalisha wasanii chipukizi wa Tanzania na wametoka kwenye chipukizi, sasa hivi wanajitegemea, ni wakubwa nao. Kwa hiyo level aliyofikia sasa hivi ni level ile ya kwenda kugombania kama hivyo Grammy. Na hapo sio kwamba moja, tuseme tu alikuwa anamchelewesha. Kwa sababu alikuwa anamchelewesha kwa sababu si unajua kama anaenda kupeleka ile nyimbo ya Komasava, Komasava imefanya vizuri. Na sio Tanzania tu, na ndani ya Afrika hapana, hata kidunia imefanya vizuri, unaona. Kwa hiyo anastahili tu. Unaona, mimi sio mshabiki wa Diamond, ila kwa alichokifanya hiki nastahili tu kumpongeza. Mimi naamini kwamba tegemeana na nyimbo yake ile ya Komasava na hata hizi alizoachia nyuma hizi nazo zimefanya vizuri, ila Komasava ndio imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo imeenda kutingisha dunia, dunia mzima naifahamu, tegemeana na lugha za watu walizotumia ni kubwa sana. Kwa hiyo anastahili kwenda tu kugombania hiyo tunzo. Tamsupport tu hivyo hivyo.
Utamsupport hivyo hivyo ama utamsupport?
Tamsupport kwa sababu mimi si unajua mimi ni familia kwa mjomba Rajabu huko. Kwa hiyo hata mwenye mjomba Rajabu anaamini tu kwamba huyu jamani ni mtu. Kusema sisi tunajua tu mambo ya mtandaoni. Hayo ni Mambo ya biashara.
Sawa, biashara.
Kwa hiyo ila mwenyewe anaelewa kwamba ni msanii mkubwa vile. Kwa hiyo anastahili kwenda kuna nigombania hiyo tunzo. Naamini Mungu atajalia tu atarudi nayo, kwa sababu kama kwa wasanii ambao wameenda kugombania ni level zake, na naamini atawanyoosha tu fresh. Kikubwa ni kuomba Mungu tu anaweza karudi nayo. Kawa heshima zaidi.
Umezungumzia kuhusiana na wimbo wa Komasava, na kuna baadhi ya ngoma ambazo Diamond amefanya nyuma zilikuwepo kali sana, lakini kwa Komasava imekuwa the top. Pengine kwamba katika Komasava hii ambayo Diamond ameweza kuitoa na ambayo tunaona sasa hivi tuzo kama MTV ameingia katika baadhi ya category tofauti tofauti, lakini pia tumeona katika tuzo ya Grammy imemuingizia category tofauti tofauti. Pengine kwamba kama isingekuwa Komasava hii Diamond angeitoa alivyoitoa, tusingemwona katika vipengele vingine ama tusingeona katika matuzo ya Grammy tena.
Mimi naamini angeonekana kwa sababu sio mtu wa kukata tamaa. Hata kama isingetamba iko Komasava, na mimi angeandaa nyingine ambayo inaweza kaiti tu vizuri kama Komasava.
Kwa sababu mwanzo alikuwa na hatua ambazo zilikuwa zinaiti tu vizuri, nyimbo kali kali, sema si unajua lazima ipatikane moja kali zaidi. Kwa hiyo ikapatikana hii Komasava. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Komasava nayo, Komasava sasa hivi ndio inawakilisha Tanzania. Hata ukisema kidunia, ukisema katika nyimbo 10 zilizofanya bora duniani lazima utaweza kuiweka. Hata kama atakuwepo watu wale wa kusema kwamba wanaipinga, kwa sababu sio kwamba watu wataikubali. Mtu ataipinga tu kwa mdomoni mwake, ila akiwa nyumbani ame download anasikiliza tu vile, anajua kabisa isha hit kama mwenyewe anaijua tu. Mtu yote. Kwa hiyo ni nyimbo moja kubwa sana. Yeah.
Umezungumza kuhusiana na mjomba wako Rajabu Harmonize kusema kwamba anajua jinsi gani ambavyo Diamond mkubwa, lakini pia anajua jinsi gani ambavyo huyu jamaa ana hatari. Pengine kwamba katika hii wimbo wa Komasava na hizi stage ambazo tunaona sasa hivi Diamond anafikia haswa kwa ukubwa duniani, kina wasanii kina Jason Derulo, kina Chris wakicheza ngoma yake, pengine kwamba labda ushai kukaa na mjomba wako ukamuuliza, bwana mjomba, muona dude ilitengeneza basi kama na yeye hili kama dude kama hili?
Huwa anakaa naye na mwenyewe huwa anamwambia kabisa, mjomba Rajabu, unaona hii ngoma kama kipindi kile nilikuwa namwambia kabisa kwamba hii nyimbo hatari ya Komasava, unaona. Kwa hiyo mjomba, naye inabidi ukae chini uiandae.
Ulivyomwambia kwamba ngoma ya Komasava ni hatari, akasemaje?
Unajua mimi nilikuwa nataniana naye, tulikuwa anacheka tu. Anacheka tu kweli ngoma kali vile, unaona. Sasa siku moja alikuwa anaicheza tu vizuri.
Komasava.
Alikuwa anaicheza tu vizuri. Sema akanambia nisimrekodi, kaja au vile, si unajua. Mimi kama flash tu. Anaipiga tu nyumbani, sema ndio hivyo, si unajua hataki vile aonekane hivi na ila mwenyewe anaikubali. Kama siku moja alimsindikizaga gym, ilikuwa inapiga tu ile nyimbo fresh, alikuwa anapiga. Na ukimkuta kwenye nani akavaa ma headphone nini kapoa, anaisikilizaga tu, sema sio mtu ule wa kusema kwamba eti ajirekodi kila mtu amjue kwamba anacheza. Ila kwa mimi jinsi ninavyofahamu Jomba Rajabu, hata bibi mwenyewe, bibi Somo naye anajua hivyo. Anajua kwamba anacheza nyimbo za Diamond, tusema sio kama wenzake hata ajirekodi mbele za watu nini wamuone. Anajua kwamba nyimbo kali. Na mimi nimemshauri tu andaa nyimbo kali kali nini. Na mimi nilimchana kwamba wewe mjomba uachie nyimbo kali, lazima ukiachika tu. Unaacha nyimbo kali kwa mtu yeyote. Mwenyewe anajua kabisa. Anambia akacheka tu pale. Kwa hiyo Komasava anajua tu vizuri. Yeah.
Lakini sio baya kucheza nyimbo ya msanii mwingine.
Sio mbaya, ila kwa kibiashara tegemea na jinsi wanavyoishi wenyewe hapa Tanzania wasanii. Kibiashara mtu anaweza akasajua wale mashabiki, huyu naye Harmonize anacheza nyimbo ya nani ya unajua kuna mashabiki wale wengine. Kwa hiyo kuna mashabiki wanapenda tu naye nyimbo fulani naikubali asikubali, ila mwenyewe anaikubali nyimbo. Kwa hiyo anaweza akajipost tu kwamba anacheza ile nyimbo. Kuna baadhi ya mashabiki watamkandia hata kama anacheza nyimbo ya Diamond ya. Kwa hiyo unakuta tu hata kama akicheza anaweza akapost. Ndio maana anashindwa kupost kana jamii wengi wanamfuatilia, wanamkubali, wasimkubali wanamfuatilia. Kwa hiyo unakuta akicheza ile mashabiki wale wa upande wa pili ndio watamsifia, mashabiki wake unajua ile maneno maneno lazima ataingiza maneno maneno nini. Kwa hiyo ndio maana unakuta hivyo hata ajirekodi ajiposti kwamba nilikuwa nacheza Komasava, hapana.
Kwa hiyo kwa kuhitimisha mjomba, kwamba unatoa pongezi kwa Diamond kufuatia kuweza kuingia katika tuzo za Grammy, lakini pengine pia unatamani kwamba kuona Harmonize akitoa hit song kama ya Diamond over the world, yani kwamba isishie hapa hapa tu kama ilivyokuwa kwa Single Again. Na pengine kwamba mimi natamani kujua comment yako kati ya Single Again na Komasava, ipi ngoma kali na imepenya zaidi?
Single Again ni nyimbo moja kali sana. Yaani ukizungumzia katika nyimbo kali zile, Single Again inasimama. Yaani ukisema kwamba na kila nyimbo imetamba wakati wake. Si umeelewa? Na kila nyimbo inakugusa kwenye hisia zake. Sababu ukizungumzia Single Again, Single Again pale mapenzi ya hisia achana na ukisikiza ile nyimbo kwanza inakusisimua moyo. Unajua kuna mapenzi ya hisia ya mapenzi na kuna hisia ya kudansi hivyo.
Kuna hisia ya mapenzi na hisia ya kudansi. Hem, tuelezee utofauti wake upoje hapo?
Kwa hiyo ukisikiza ilivyokuwa Komasava ninaingia kwenye hisia ya kudansi. Kwani hata kama mwenyewe umekaa ukisikiza ile nyimbo au mwenyewe unacheza tu na yule producer yule Stukizi DJ yule alifanya vizuri sana beat, yani beat inashawishi.
Stukizi.
Na kweli ikifika kile kipande cha nginja nginja, wewe mwenyewe una vibe fulani. Kwa hiyo
Mpaka mjomba wako acheze cheze pale.
Anacheza. Sasa unajua mwenyewe na mwili wake mkubwa na msololaga. Naambia jomba, huo style utaiweza? Hapana. Kwa hiyo unakuta anacheza tu. Kwa hiyo unakuta hiyo Komasava ni nyimbo imeingia hisia ya kucheza. Ila I'm Single Again, ukiachana na mambo, yani ukiingiza mambo mapenzi mapenzi, nyimbo fulani unasikiza huku. Yani nyimbo mbili tofauti. Yani kila nyimbo ina tishio kwenye sehemu yake. Yani ukizungumza kwamba nyimbo ya mapenzi, Single Again nashika namba moja Tanzania, na sio Tanzania hata Kiafrika. Ila ukizungumzia nyimbo ya vibe, yani una vibe lile ya kucheza nini, Komasava itengwe. Kwa hiyo nyimbo ambayo sio kufananisha kwamba I'm Single Again na Komasava, zote zina ukubwa wake. Sasa kwenye hisia gani sasa? Kwa sababu unapofananisha kisamvu na mchicha, hapo kila ladha unapata ladha kwake. Kwa hiyo unakuta I'm Single Again na Komasava, unakuta Komasava kama nilivyokuelezea, Komasava kwenye vibe ni nyimbo fulani ambayo itengo kuliko mapiano zote Tanzania alizotoa. Ila ukisema kimapenzi, I'm Single Again nayo tengwe katika nyimbo zote zilizotolewa kuanzia 2023 hadi sasa hivi 24, hakuna nyimbo kama I'm Single Again. Yani
Sana katika nyimbo za mapenzi.
Katika nyimbo za mapenzi I'm Single Again mimi sijawahi kuona. Ila ukisema nyimbo zile za vibe, Komasava imesimama juu. Yani tuache unafiki. Tuache unafiki. Hata wenyewe walipokatoa kina Burna Boy walikuwa wanajua kwamba hii ngoma hii ni ngoma kweli. Palipo kweli inabidi uongee ukweli. Eti sema kwa sababu mimi ni mjomba wake Harmonize ndio niseme Komasava. Kati mimi mwenyewe naichezaga. Mimi nikiwa ndani
kubuka uzuri.
Naifunguliaga kama sina akili mzuri hiyo nyimbo, kwa sababu ina vibe. Sasa kitu kizuri unakaje unaiumiza roho. Kwa kitu kikubali kikubali tu ndo sema. Ndo nikisema kwamba nyimbo mbaya nitapata nini? Mwisho siku nitaumia tu kwenye nafsi na najenga matoni najenga matoni kwa sababu nyimbo kali ila moyo na ukataza kwamba nyimbo sio. Kwa hizo nyimbo mbili hizo nyimbo ambazo ni za pekee sana hapa Tanzania.
Bwana mjomba wake Harmonize anasema kwamba wimbo wa Single Again na Komasava ni nyimbo mbili tofauti. Single Again ina deal katika masuala ya mahusiano, ya mpigo wa kimapenzi mapenzi, lakini Komasava katika mapigo ya kidance dance. Hata ukikaa kidogo lazima utingishe kichwa, yes. Nginja nginja nginja.
Ile na vibe na ukitoa kwa kipande cha nginja nginja kwa mwenyewe unacheza,